Call me Sova, Sova is my name, your brother from another mother. Bado tunaendelea kulishikilia bango la mtaa. Usisahau kipindi kimewashavu na Geju Printing ambayo iko mitaa ya stendi kubwa ya mabasi. Ukifika kwenye jengo la Bilio utakuta ofisi ya Geju Printing, ana print t-shirt na kutengeneza vitu mbalimbali kama mabango. Huduma zote zinapatikana kwa Geju Printing. Cha kufanya fika hapa ili uweze kupata hizo huduma. Kwenye bango la mtaa leo tumeendelea kulishikilia na niko na Pisi ya Mchongo. Mwenyewe atajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani, then baadaye tunaenda kupiga naye story. Na hii ni Masasi One Online TV. To follow Facebook, Instagram, Twitter kote kama Masasi One Online TV, na YouTube channel yetu pia inasomeka hivyo hivyo Masasi One Online TV. Bwana Pisi Kali ya Mchongo, mambo vipi?
Poa.
Jina bana, watu wakufahamu, watu wanajua kama Pisi Kali ya Mchongo nini na nini. Unaitwa nani?
Wema Brand.
Wema Brand. Brand D.
Yes, Brand D.
Tukae kwenye Wema Brand D. Kwa nini Wema Brand yani? Kwa nini brand kwenye Wema yetu?
Hiyo ni jina langu tu la kazi, Wema Brand D, hivyo.
Okay, kwenye game ya muziki labda tuanzie safari yetu. Safari ilianzaje mpaka saizi tupo hapa? Yani Wema Brand alianzia wapi?
Kwanza mimi nimeanzia kwenye uigizaji.
Okay.
Mimi mwigizaji toka na umri wa miaka 10 hivi. Nimeanza kuigiza, nimeigiza sana. Nimefanya movie nyingi nyingi. Hivyo nikakaa nikaenda Gadara, rafiki yangu mmoja akaniambia, Brand, mbona wewe unajua kuimba? Kabla sijaitwa Brand Wema. Wema, mbona unajua kuimba wewe? Kwani usiende tu studio karekodi ngoma nini? Nikamwambia, bwana mimi bwana sina maajabu yoyote, unajua kuimba. Nikapotezea, nikaja Tandahimba. Nikawa na mahusiano, nikaudigi da. Mahusiano yalinitesa sana.
Na upenda mahusiano inge kwenye biliani ningekuuliza bana, hivi mpaka saizi labda mahusiano yalikuwa ndoa au mahusiano yalikuwa tu mahusiano yetu haya kuhusiana.
Mume wangu kabisa,
Mlipata baada ya kuzaa watoto?
nilizaa naye mtoto kwa bahati mbaya.
Okay, Wema na watoto wangapi?
Mmoja.
Huyo bahati mbaya ama
Na ana mtoto mmoja wa kiume mkubwa.
ambaye yupo hai sasa hivi?
Wai.
Dah bana, amani sana, amini sana, maana tunafahamu dada wengi siku hizi swala la kuzaa kwao ni changamoto kubwa sana. Ila nyinyi mastaa huwa mnazaaga. Hivi unawaambia nini madada ambao hawapendi kuzaa?
Do, yani kuzaa ndo kila kitu jamani. Ninachotaka niwaambie, yani mwanamke wote huwezi kukamilika. Hata wanaume sasa hivi ukimwambia mimi sina mtoto hawezi, sijui kama atakupenda. Anaona naona huyu atanijazia tu choo.
Anaweza kuona kama mgumba hivi. Na Wema aliogopa kuambia anajaza choo akaamua kuzaa. Kwa hiyo tukae kwenye Pisi ya Mchongo. Nimeona mapokezi makubwa sana, mitaa inazungumza mengi kutoka na ngoma ya Pisi ya Mchongo. Labda kifupi tu share idea, story ama story inaanzaje ya Pisi ya Mchongo?
Ile pisi ya mchongo ni story ambayo nilitengeneza haraka haraka tu nikiwa studio. Nilienda na story nyingine kabisa.
Okay.
Nilipofika studio, producer akanishauri, bwana, hiyo story ambayo unayo mimi sitaki.
Producer nani huyo?
Dada
Na bali akakushauri ubadilishe idea.
akanishauri.
Na wewe ukakubali.
Nikakubali kwa sababu kitu kizuri lazima ushare idea na mtu.
Ah, kwa hiyo ulikubali kushare idea. Uliandika mwenyewe ama?
Nimeandika mwenyewe baadhi ya vitu, vitu vingine akanisaidia baada mwenyewe.
Bada Beats kutoka pale Monsters Audio Station. Bana, Pisi ya Mchongo kulikuwa na Shoga Mdananda hapo awali pia nayo ilikuwa imefanya poa, inafanya poa mpaka sasa hivi kwa sababu nafuatilia baadhi ya sehemu sehemu naona ina request ni nyingi naombwa sana. Nayo tu share idea. Kwanza hujatuambia kwa undani kwanza kabla kwenye Shoga Mdananda, hujatuambia kwa undani zaidi kwenye Pisi ya Mchongo umejaribu kuzungumzia nini?
Pisi ya mchongo nazungumzia yani wadada wapambanaji. Sizungumzii labda wahudumu wa baa, sizungumzii labda wadada ambaye ni wenye tabia mbaya, hapana. Nazungumzia wadada yani wadada wapambanaji, yani wadada sasa hivi wengi tupo kwa ajili ya michongo ya hela, tunapeana michongo ya nini? Ya hela. Hatuangalii sana sana mahusiano, kwa sababu mahusiano sio. Inamaanisha mimi ukinipenda mimi, uwe na michongo kukamilika, sio na michongo fake. Kama una hela uwe na hela. Kama una michongo hela wewe ni tuwe. Na mimi na kampani tupo kama 10 au 9. Kwa hiyo unaponitaka mimi unakuwa vizuri ujiandae. Yaani mimi nikija mimi nakuja kampani yangu 9.
Yaani kama nimekuita nimekualika club yani hauji peke yako.
Siji peke yangu. Yaani ukiniita mtu ya dina tuko 9. Kwa hiyo hivyo pesa ya mchongo inamaanisha hivyo.
Bana, wewe unatazama kupitia Masasi One Online TV sasa hivi bana, usahau. Ukitaka kumtoa Wema Brand D out, hakikisha au make sure una mtonyo wa kutosha kwa sababu hayuko mwenyewe, ana crew mzima na yote inahitaji iwe. Bana, mtazamaji wa Masasi One Online TV, tuko na Wema Brand D kama nilivyokuambia hapo awali. Wema, tumezungumzia Pisi ya Mchongo na umejaribu kutoa hizo description, lakini je, kwenye Shoga Mdananda pia watu wanapenda wafahamu, kwa wale ambao huenda hawajatembelea kwenye YouTube channel zako kucheki hizo ngoma, umejaribu kuzungumzia nini?
Shoga mdananda nimezungumzia hali halisi ya maisha ambayo watu wanaishi mitaani. Wapo mashoga design hiyo, shoga anakushauri kitu bwana sijui hivi na hivi, kumbe huyo unaondoka na mume wako. Unashangaa mume wako upo naye ndani anakuambia mke wangu nimeota wewe una mwanaume, kumbe kaambiwa na shoga yako. Kwa hiyo zile tabia zile mashoga wanaonisikia watoniona hapa wenye tabia hizo waache, sio vizuri. Shoga midananda wapo na watu wanatokea mambo. Shoga midananda wapo, ndio maana nikawaambia shoga mwache mshoga midananda. Shoga yako anakushauri vizuri, akishaona maendeleo anaenda kwa mganga, anaenda kukuroga. Shoga yako wewe anakuchukulia mwanako ili akukomoe. Riziki haivuti kwa kamba.
Sasa sijui Tandahimba huko sijui kwa shoga mashoga wadanana wamekutoa hadi kuna uhalisia wote na hizo story zako.
Mimi nahisi kidogo na wasilisia nazo, lakini kwenye shoga hapo Tandahimba sijapata shoga mdananda. Shoga ambaye nilikuwa naye Tandahimba ni shoga mzuri, alikuwa ananishauri vizuri.
Anaitwa nani?
Kafungua anaitwa Skitu, yani shoga yangu Makonde, yani sijawahi kuwa na shoga Makonde mwenye roho tofauti kama yule.
Makonde.
Shoga ambaye alikuwa ananishauri maisha vizuri, hadi nikafungua duka kubwa kwa ajili ya yule shoga yangu Skitu.
Okay.
Kwa hiyo ana duka niliuaga.
Saizi hilo duka liko wapi? Mambo ya mashoga wengine. Ukamtua Skitu?
Hapana, nilihama sijafungua tena, nikahamia Mtwara.
Okay. Sasa twende kwenye swala la kazi zako hizi mpaka saizi, kwa taarifa nilizokuwa nazo naonyesha wewe ni mzawa wa Ruangwa. Saizi tunazungumza upo Masasi hapa. Ni habari za kweli kwamba nyumbani Ruangwa?
Nyumbani wangu kweli.
Bana kule kule wa mheshimiwa PM kule.
Majaliwa. Majaliwa.
Ndio nyumbani kule. Je, saizi kwa mtu ambaye anakutazama labda anataka afahamu hivi Wema Brand D ngoma zake nikitaka nizione ninazipata wapi? Labda una kipi cha kumshauri au kipi cha kumwambia wapi anazipata ngoma zako?
Mimi ngoma zangu ziko YouTube. Ukiandika Wema Brand D unazipata ngoma zangu, zipo library nyingi nyingi, ngoma zangu nazisambaza zipo hivyo.
Okay. Bana, tembelea YouTube channel yake Wema Brand D, utakutana na ngoma zake ili uweze kupata kuzitazama na uenjoy vile vitu ambavyo Wema Brand D yuko navyo mundani. Hii Masasi One Online TV, Geju Printing ndo anatupa shavu, anaendelea kutupa shavu na kutuamini kuendelea kufanya mavitu makubwa makubwa. Anafanya kazi ya printing nini na nini kwa ajili ya kufanya. Fika uwanja wa ofisi ama jengo la abiria la stendi kubwa mabasi, utakutana na ofisi ya Geju Printing ili uweze kupatia huduma mbalimbali za printing zozote zile, kwenye t-shirt, kwenye mabango, wherever you like, huduma zinapatikana. Wako vijana wakarimu wanaotoa hizo huduma. Wema Brand D, tumemsikiza mdhamini wetu Geju Printing saizi. Kuna hizi issue za shows, si ndio? Nishawahi kuona sehemu moja ukiwa una perform. Nakumbuka watazamaji wa Masasi One Online TV ni mashuhuda pia, tulikuona Jojo pale ukiwa unafanya vitu vyako. Hivi leo mtu akisema nataka niandae show na mtaka Wema Brand D andae kiasi gani?
Yaani mimi kama tu kila siku nitaendelea kuambia. Siwezi kuandaa hela mimi bado. Bado pa kusema labda kiasi fulani aonane na mimi mwenyewe tutaongea. Mimi hata bure ikiwezekana naweza nikamfanyia, kwa sababu mimi bado natafuta brand kubwa sana. Siwezi kutaka hela sasa hivi nyingi.
Bana, brand mwenyewe anatafuta brand, afu wewe nani usitafute brand? So la kibunda ni maelewano, huenda akakufanyia kazi bure kabisa kwa sababu yeye mwenyewe brand anaitafuta brand, anataka brand kabisa, yani akienda sehemu yoyote. Bana, mimi sina mengi ya kuzungumza, nimwachie Wema Brand D kwenye swala la pia kazi. Ulishafunguka swala la manager, I mean producers kukuambia ufuate ngoma usiku. Labda siku ile ilipita tu kwa haraka haraka hivi, leo mtu anapenda fahamu ilikuwa kuwaje mpaka producer akwambia ufuate ngoma usiku. Sio kina Bada au sio producer gani? Mimi sitaki nimtaje jina, mwenyewe atatuambia Wema Brand D.
Mimi siwezi kumtaja producer jina.
Okay, ila moment ilikuwaje?
Lakini sasa na producer niseme tu da wa da ndio anazingua sana huku, sijaona sana. Sana, sijaona sana mambo mengi ajabu ajabu sijaona, ila da producer da anazingua.
Bana, tushare story kidogo. Ilikuwa kuwaje mpaka ukaambia bana Wema, njoo usiku, njoo uchukue ngoma yako?
Kwanza mimi hapa nilienda studio kwenda kurekodi. Mimi kwanza nilikuwa kwanza sina idea ile ya kuimba ile sana.
Okay.
Alinifuata mshikaji wangu anaitwa Mamchebe, nadhani mnamjua msanii Mamchebe.
Mamchebe.
Kaimba nyimbo ile Shede Shede ile.
Okay.
Mshikaji wangu sana. Kanifuata nyumbani, Blandi, una wazo sana, twende ukatoe stress zako hapa studio, nipeleke studio. Nikaenda studio, nikaenda kwa producer Michael. Akaniangalia akaniambia Wema, hebu, akanipa, hebu jaribu kuimba kidogo. Nikajaribu. Mbona unaweza kuimba, hebu fanya kazi kama unaimba, fanya kama msanii. Kweli mimi pale nikarekodi, kweli kitu kikaeleweka. Hii ngoma kweli ngoma ikawa mzuri. Akaniambia sasa ngoma usharekodi, toa 70,000. Kaambia sawa, nikatoa 70,000 nikaondoka.
Nilivyoondoka ile 70 nilivyotoa kwanza nikampole Mamchebe ile hela. Mamchebe ile hela akampa nyingine, akampa producer Michael, nyingine akabaki nayo.
Okay.
Hajampa yote. Sikio nikaenda nikamweka ngoma yangu, mbona leo hujanimalizia Wema? Kama wewe nimetoa hela yote. Mchebe kanipa tena 30, nikaona sio kesi. Bado shilingi ngapi? 40. Akachukua 40 nyingine nikamkeshi. Nikaondoka. Siku ya pili lakini nipe ngoma yangu. Ah, Wema njoo fuate baadaye ngoma. Nikamwambia poa, nikaondoka. Hivyo nilifuata kama wiki hivi hadi nikafikia stage ya kuchoka. Usiku amejua chukua ngoma usiku, nikaona sasa hii sio hii, huu mtihani sasa.
Hiyo ilikuwa wimbo gani hiyo?
Ex wangu.
Ah, ex ile kinyama cha?
Ex wangu nyama ya wote.
Hebu tupe story pia bana, mimi napendaga udaku udaku, ex yangu nyama ya wote. Hebu tushare kidogo, ilikuwa kwaje ex yangu nyama ya wote? Kuna uhalisia wote ama tuambie humo ndani kuna nini kwenye ex yangu nyama ya wote?
Ex wangu nyama ya wote mimi ni kama nilivyokuambia niliolewa Tandahimba.
Okay.
Niliolewa Tandahimba, mume wangu nikamfumania na nilikuwa nakutana na rafiki yangu mwingine tu ambaye anakujaga dukani kwangu ananikopa vitu nini, nikamfumania.
Tofauti na Sikitu.
Sikitu sio Sikitu mwingine, yani sio rafiki yangu sana, ile tunajua na mitaani.
Okay.
Alivyokuja nikamfumania na mume wangu, nilivyomfumania naye mume wangu akanifukuza mimi eti. Akanifukuza akanitolea vitu vangu nje. Nikawaza sana. Sikitu akaniambia achana naye, wewe njoo kae nyumbani kwangu. Nikakaa kwake nikatafuta chumba nikapanga, maisha kaendelea. Ndio hizo stress ikafikia stage ya kutoa nyimbo ex wangu nyama ya wote. Kina shangaa sasa hivi ananisumbua.
Jamaa akapashe viporo. Ila sasa Wema, mimi kuna sehemu nilikuwa nimepita hivi, nikawa nazungumzia, walikuwa wanazungumza story zako kuonyesha dada anaimba vizuri sana, afu nyimbo zake ukiangalia zinakuwa na message kubwa sana. Akasema dada afurahishwi na mapenzi ambayo anapitia. Mtu mmoja alizungumza hicho kitu. Hivi ni kweli Wema, mawazo yao kwamba ufurahishwi na mahusiano ambayo unakuwa unapitia, kwamba hujawahi kuenjoy, yani ukiwa kwenye mahusiano ukaenjoy, yani ile, yani inamaanisha kwamba watu ambao unawapata sio sahihi kwa upande wako.
Kivipi yani?
That's why inafika hatua unakuwa na emotional feelings kali za kufanya uingie studio uandike ngoma zenye hisia sana.
Yaani inaweza ikawa kweli, sio kwamba wanifurahishi kwamba hawanifurahishi kihisia, hapana. Vitendo ambavyo wananifanyia.
Haswa ndo walilenga hapo.
Wananikwaza sana kwa sababu hata hapa katikati wewe mshikaji wangu sana, unajua kuna vitu vingi tu navijua na kusimulia kuhusu mahusiano ambayo napitia sasa hivi.
Okay.
Napitia mambo, napitia mazingira magumu sana kwenye hata mahusiano yangu ambayo ninayo sasa hivi. Yaani napitia mambo magumu sana kwa sababu ndo lazima uwe mvumilivu. Hivyo navumilia kwa sababu na mtu nahisia naye nampenda hivyo. Na mimi tulivumilia, lakini napitia mambo magumu sana. Labda sijapata yule ananipenda kweli ambaye anajua kabisa huyu anakupa mtu wangu, labda sijampata. Ila siwezi sana kumkufuru Mungu. Kila kitu kinaenda na muda.
Hivi kwa mfano leo ukutana na mtu wa aina yako, yani anapitia magumu kama ambavyo unapitia wewe kwenye mahusiano yako, yani hujawahi kupata yule mtu lili kabisa ukasema da sasa hivi na enjoy nini na nini, una kipi cha kumshauri?
Kwa mwanamke mwanaume,
Mwanamke yote au mwanamke au mwanaume, lakini ana mahusiano ambayo hafurahishwi nayo kama unayopitia wewe saa hizi au ulishapitia way back huko, labda una kipi cha kumshauri?
tatizo mahusiano anaga ushauri.
Ila mfano tu, kwa mfano mimi hapa rafiki yako, si ndio? Nina mpenzi wangu ananipeleka puta, tunasema ananipeleka resi ile, unajua ile, una kipi cha kunishauri? Nini nikifanya yani ili nibaki, ili stay strong?
Labda hapo ukimwona mwelewa kabisa uachane naye, kwa sababu mwisho wa picha unaweza ukaendelea kuumia, kumbe mwenzako ana muda na wewe kuwaza kufikiria. Hapo nitachokushauri mimi labda tu uachane naye, kwa sababu ninaweza kukushauri ubaki naye, kumbe ana uhusiano na wewe, ana mtu mwingine anafanyaje, anampenda. Ndio haya ambayo mimi nayapitia mimi sasa hivi.
Ushakudate na mtu ambaye hajakupenda, ame hujampenda?
Sijampenda.
Ushai?
Kwa upambaneti.
Yaani nasema ile kuna mtu unakuwa naye kwa mahusiano aidha kwa mwezi au kwa muda fulani, lakini sio.
Kikweli moyo wangu siwezi. Kwanza yani kulala na mtu tu ile beti nilale naye tu ile tu nilale naye tu kitandani, mwanaume ambaye simpendi, sina hisia naye. Ah, wewe sijawahi, siwezi. Siwezi, sijawahi.
Sasa kwenye safari ya tasnia ya maigizo umezungumzia kwa ufupi, mpaka saizi inaendelea ama ndo iliisha baada ya kuingia kwenye muziki?
Nafanya.
Movie ya mwisho kucheza inaitwaje?
Nimecheza movie ya mwisho inaitwa Kipepo. Nimecheza Ruangwa ikiongozwa na Lilai.
Lilai.
Lilai Entertainment.
Okay, unamjua Isa Mchinjita?
Kwa Ruangwa.
Si ndo wangu, si wa wapi, ila anaitwa Isa Mchinjita.
Sina uhakika ila namjua Kipusa, wa Ruangwa na huyo Lilai na wengine wengine. Nasema muongozaji mkubwa sana wa movie Ruangwa alikuwa Lilai.
Okay, Mr. Kala ni Mr. Kala nasikia ni mtu wa Rongo yule.
Kaka ni Yesu. Nimecheza naye movie Ruangwa.
Okay. Maana Ruangwa hapa ni ila.
Mr. Ni sio wa Ruangwa, ila baba yake alikuwa anaishi Ruangwa mgodini na Mungo. Ndio alikuwa anakuja kwa ajili ya kwa baba yake. Akija hapa anakaa hata mwezi hivi, miezi miwili, na anatufundishaga sana kipindi kwa akija anatufundisha sana kuigiza hivyo.
Okay.
Mwalimu mzuri tu.
Kuna mtu mmoja anaitwa Mchika, unamfahamu?
Chika wa wapi?
Ni mtu wa Newala lakini pia ni mtu wa Ruangwa na yupo kwenye tasnia.
Ruangwa basi aishi.
Sasa hivi hayupo kule.
Ndio maana simfahamu.
Naye kwenye tasnia ya maigizo hivi. Sasa tuachane na hizo mambo ya maigizo, game ya muziki, nimekupata unafanya muziki pia lakini unafanya sanaa ya maigizo. Labda game ipi, yani niseme chagua kimoja hapa Wema, kingine ukiache, kipi utachagua?
Muziki.
Utachagua muziki. Muziki na maigizo kipi kinalipa
Mimi muziki unanilipa.
kuliko maigizo?
Naigiza sijaita yani haijawahi kunilipa kwa sababu muziki nyimbo moja tu ya ex wangu imesababisha nikajulikana hadi nyinyi mkanifahamu.
Okay.
Watu wengi wananifahamu, napata show ndogo ndogo hizi, nafanya show. Hivyo muziki mimi binafsi yangu sasa hivi hata damu yangu kichana hapa. Muziki na kitu kuta mzima na naamka nawaza tu muziki, nawaza ndege ngoma mzuri.
Okay.
Mambo mengine yaendelee, lakini kuigiza sio sana.
Tuna video ngapi mpaka sasa hizi kwenye nyimbo zetu ambazo tumezitoa? Mimi nazijua nyimbo tatu. Kama una nyingine labda utaniambia, lakini tuna video ngapi mpaka sasa hivi?
Ni kweli mimi na video moja tu, ila na nyimbo zaidi ya na nyimbo 5.
5 ambazo official umeshaziachia.
Bado nimeziachia hizo 3, hizo zingine bado bado.
Kwa hiyo kwenye hizo tatu nyimbo moja tu ndio ina nyimbo moja ndio ina video.
Ex wangu ndo na video.
Labda watazamaji wa Masasi One Online TV pia, lakini mashabiki wa Wema Brand D popote walipo wategemee lini waone video nyingine kutoka kwa Wema Brand D?
Nadhani Jumatatu inayofuata naingia location kushoot hiyo pisi ya mchongo.
Okay.
Pisi ya mchongo na mdananda pia itafuata.
Pisi ya Mchongo na Mdananda pia itafuata kutoka kwa Wema Brand D. Wema, mitaa inakuchukuliaje? Inamaanisha ni wale watu wako wa karibu unaoishi nao wanakuchukuliaje Wema Brand D? Unaofanya muziki lakini pia unafanya maigizo. Tuseme upo kwenye tasnia, upo kwenye sanaa, lakini changamoto kubwa madada huwa claiming zinakuwa ni mbaya sana kwa upande wao wakiwa wanafanya vitu kama hizi. Labda jamii ambayo au watu wako karibu unaishi nao wanakuchukuliaje?
Wapo watu wengine wananichukulia vizuri, wananishauri vizuri, wapo watu wengine wanakuchukulia kama muuni hivyo. Lakini utakiwi kuwasikiliza watu. Wewe unachotakiwa kufanya kitu ambacho wewe Mungu amekupa, maana yake ni kipaji. Hivyo unafanya kitu ambacho wewe unakiona kipo sahihi kwako. Lakini ukifuatilia watu, kuna watu wengine wanakuchukulia vibaya, watu wengine wanakuchukulia vizuri. Ila mimi kwa marafiki zangu wananisupport sana na wananichukulia vizuri na wako tayari kupambana na mimi. Wananipenda hivyo.
Labda kwa faida ya watazamaji wa Masasi One Online TV leo, una kipi cha kushare nao? Au una lipi la kuambia watazamaji wa Masasi One Online TV?
Mimi cha kuambia waendelee tu kunipenda, wakubali kazi zangu, brand kama brand, yani hivyo. Nafanya mziki, wasinikatishe tamaa, nakubali comment yoyote, kila siku naongea nakubali comment yoyote. Nikifanya vibaya ni comment, nikifanya vizuri comment pia, kwa sababu ushauri wenu nyinyi ndio mafanikio yangu mimi.
Ushauri wako wewe ndo mafanikio ya Wema Brand D. Na mimi nikushauri pia mafanikio yako pia yatatokea pale ambapo utaenda kwa Geju Printing kwenda kufanya shughuli zako mbalimbali, kama unataka kutengeneza mabango, kuprint t-shirt, wherever you like, fika kwa Geju Printing. Ofisi ziko stendi ya mabasi kwenye jengo la abiria hapa kwa Masasi mjini, ambapo utakuta ofisi ya Geju Printing na anafanya printing ya hizo kazi. Mimi naitwa Sova, hii Masasi One Online TV, auche.
Kwa jina naitwa Priska, nipo kwa Janeti Beauty Salon. Namzungumzia Wema kwamba hapa ndo maskani kwake, yuko vizuri kwenye mziki, tunamshukuru sana, Mungu ambariki, aendelee hivyo hivyo, hana shida, yuko vizuri, sio muuni, mtu mmoja peace sana. Hasa kwa mimi mdogo wake, niko naye peace kabisa, hana shida na mimi hata kidogo, yuko poa kabisa. Namshukuru sana, Mungu aendelee kuendelezea, aendelee na mafanikio ya Singeli, afike mbali zaidi.